Jambo na karibu katika udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania, ikiwa leo ni Januari 5 ya mwaka 2022, siku nyingine nzuri kabisa, siku ya Jumatano tunakutana kunako udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania. Jina langu ni Shehani Mzaina, hii ni Toka Zamani TV. Asante kuwa kutuchagua, na moja kwa moja tuanze udukuzi siku hii ya leo kwa kulitazama gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Yenye habari iliyopewa kipaumbele ni Samia, niliapa kutumikia wananchi, habari katika ukurasa wa pili. Awashangaa wanaombeza kwa urefu zaidi. Habari hii imeandikwa katika ukurasa wa pili wa gazeti hili, lakini amegusa mambo mbalimbali ikiwemo uchaguzi, kiapo, mikopo, ambayo kwa undani zaidi utapata katika kurasa za ndani za gazeti Habari Leo. Habari Leo limeandika pato la taifa laongezeka kufikia trilioni 37.1, habari katika ukurasa wa 4. Lakini pia Habari Leo limeandika bei ya petroli dizeli ya shuka, habari ni katika kurasa za ndani za gazeti ya Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Tulitazame sasa gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii. Nipashe Jumatano leo, habari iliyopewa kipaumbele ni vita urais 2025 kuongoa vigogo, Samia kusudia kufanya mabadiliko, wakajipange zaidi ya wajibu wanaombeza mikopo, asisitiza ataendelea. Habari imeandikwa katika ukurasa wa pili wa gazeti Nipashe. Nipashe limeandika shahidi aeleza genge la Ole Sabaya kutekeleza uhalifu. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Nafuu ya wananchi kushuka kwa bei ya mafuta. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Lakini pia yaliyomo Nipashe limeandika simulizi ya msichana kudanga na baba yake, habari katika ukurasa wa 4. Lakini pia Nipashe limeandika TMDA yaonya utapeli mitandaoni, habari imeandikwa katika kurasa za ndani za gazeti hili. Lakini pia gazeti Nipashe limeandika aliyetangazwa kufariki kisha kuzinduka afariki, habari imeandikwa katika ukurasa wa 5. Lakini pia katika michezo gazeti hili limeandika Pablo awasha moto Yanga yajibu mapigo, habari imeandikwa katika ukurasa wa 24 wa gazeti Nipashe. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi. Tukiachana na gazeti Nipashe, mikononi mwangu ninalo gazeti Majira, gazeti huru la kila siku, lenyewe limeandika Rais Samia afichua siri nyuma ya pazia, ni kinachoendelea ndani ya serikali yake, asema ni homa ya uchaguzi mkuu 2025, anika wosia aliyopewa baada ya kuapishwa, sasa kushusha mkeka mpya wa mawaziri. Habari imeandikwa katika ukurasa wa 4. Gazeti Majira limeandika Makamba ajitosa kwenye maji yakiwa yanachemka, habari imeandikwa katika ukurasa wa 4. Vikumbo vyaanza ACT Wazalendo, habari imeandikwa katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Lakini pia gazeti Majira limeandika watalii wasaidia kupaisha uchumi, habari imeandikwa katika ukurasa wa 4 wa gazeti Majira. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele, huku ukurasa wa mbele wa gazeti hili ukipambwa na picha ya Rais Samia akiwa hospitalini. Tukiachana na gazeti Majira, mikononi mwangu ninalo gazeti Uhuru, ukweli daima, lenyewe limeandika mawaziri wasiotumikia wananchi kung'olewa, habari imeandikwa katika ukurasa wa pili. Ni kauli ya Rais Samia achoshwa na uchu wa madaraka ya uchaguzi wa 2025, asema atawapa fursa wafanye siasa, aonyesha kwamba hataki mchezo katika serikali yake, asema aliapa kutumikia wananchi na kuwaletea maendeleo. Habari imeandikwa katika kurasa za ndani za gazeti hili. Mikopo kwa nchi haikwepeki, habari ni katika kurasa za ndani za gazeti Uhuru. Lakini pia gazeti Uhuru limeandika za bandari ya Mkokotoni, habari imeandikwa katika ukurasa wa 21. TRA kupiga mnada bidhaa zilizotelekezwa, habari imeandikwa katika kurasa za ndani za gazeti hili. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Uhuru, ukweli daima. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi. Tukiachana na gazeti Uhuru, mikononi mwangu ninalo gazeti Tanzania Leo, sauti ya Mtanzania, lenyewe limeandika Samia, kinachoendelea ni homa ya uchaguzi 2025, asisitiza hata kama Wa watu ataendelea kukopa. Mabadiliko makubwa baraza la mawaziri yaja, asema bora wakae kando wajiandae vyema. Habari imeandikwa katika kurasa za ndani za gazeti Tanzania Leo. Tanzania Leo limeandika shilingi trilioni 1.3 za badili taswira ya Tanzania. Habari imeandikwa katika kurasa za ndani za gazeti hili. Bei ya petroli ya shuka, habari ni katika ukurasa wa 3. Ukuaji wa uchumi wafikia asilimia 5.2 mwaka 2021, habari ni katika ukurasa wa 4. Lakini pia gazeti Tanzania Leo katika michezo limeandika Simba Yanga mzigoni leo Zenji, habari imeandikwa katika ukurasa wa 24 wa gazeti Tanzania Leo. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Na sasa ni wakati wa kutazama habari za michezo na burudani katika magazeti ya leo, na mikononi mwangu ninalo gazeti Mwanaspoti katika ya michezo na burudani. Lenyewe limeandika Yanga yavamia Simba, yampandia ndege striker Matata, mziki mnene kufungwa Zanzibar. Habari imeandikwa katika kurasa za ndani za gazeti hili. Njooni mhesabu mwa Ivory Coast amsha mzuka, habari imeandikwa katika kurasa za ndani. Mchezo unaofuata ni Simba dhidi ya Salem, mchezo utakaopigwa leo Jumatano. Lakini pia gazeti Sport Extra limeandika Pablo ni noma na nusu, habari imeandikwa katika ukurasa wa 3. Lakini pia gazeti hili limeandika Lukaku imekula kwake Chelsea, habari katika ukurasa wa 18. Oscar Oscar ongea na ajibu, habari imeandikwa katika ukurasa za ndani za gazeti hili. Lakini pia gazeti Mwanaspoti limeandika Carabao leo ni Chelsea versus Tottenham saa 4 na dakika 45 usiku. Pata nakala yako ya gazeti Mwanaspoti ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Na sasa ni wakati wa kutazama gazeti Champion Jumatano ya leo, lenyewe limeandika umafia Yanga yaipindua Simba kwa fili, kiungo Msauzi naye ndani ya nyumba, habari imeandikwa katika kurasa za ndani za gazeti hili. Lakini pia gazeti Champion limeandika kisa usajili Pablo awaonya mabosi Simba, Simba yaachana mkataba wa Bwari, ya habari imeandikwa katika kurasa za ndani za gazeti hili. Yanga Sports Club tumeufuata ubingwa wetu Mapinduzi, habari imeandikwa katika kurasa za ndani za gazeti hili. Lakini pia gazeti Champion limeandika Kabwili avunja ukimya Yanga, habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Pata nakala yako ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Na kufika hapa tunakamilisha udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania kupitia hapa Toka Zamani TV. Mimi naitwa Shehani Msaina, hii ni Toka Zamani TV. Kikubwa usisahau ku like, kusubscribe na kuacha mawazo yako kwenye comment hapo chini, lakini pia tufuate Facebook, Instagram pamoja na Twitter. Tunatumia jina la Toka Zamani TV.